Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Hebu piga makofi ya shukrani. Hebu piga makofi. Hebu mshangilie Bwana ambaye ni Mungu, ambaye ni mweza wa yote. Yesu Kristo, rafiki yako. Haleluya. Tunaweza kuketi katika uwepo wa Mungu asubuhi ya leo. Ni asubuhi nzuri sana ambayo tutakwenda kujifunza maneno ya Mungu. Niseme tu ya kwamba tumekuwa na wiki ya baraka. Kama kuna mtu amenisikia angepiga makofi na kushangilia. Tumekuwa na wiki ya baraka. Tumekuwa na wiki ya kuinuliwa. Mungu alimtuma mtumishi wake mmoja akaja akasema nasi wiki nzima. Mioyo yetu imejaa shukrani na furaha. Hebu tumshukuru Mungu kwa ajili ya worship team. You are such a blessing to the body of Christ. Mungu awabariki. Tunakaa kwa muda kidogo, tutarejea tena baadaye. You are a blessing. Hallelujah. Tumpigie Mungu makofi ya shukrani. Habari ya asubuhi. Habari ya asubuhi. Bila kupoteza wakati, nataka nimlete kwenu mtumishi wa Mungu, Mchungaji Daniel Daudi. Tumemsikiza toka Jumatatu, na leo Bwana ana lingine jipya kabisa kwako, na Mungu anasema na wewe, na kuna mtu atabadilishwa kabisa, maamuzi mapya kabisa. Neno la Mungu huuisha na kubadilisha. Wewe kaa mkao wa utayari kupokea, kumpokea kabisa kabisa, kwa sababu Bwana ameliweka neno lake ndani yake. Mtumishi wa Mungu, asante kutupenda, asante sana na kukaribisha katika madhabahu hizi, uje unene yale Mungu aliyoficha ndani mwako kwa ajili yetu. Karibu sana. Tupige makofi Bwana Yesu. Ongeza makofi yako. Amen. Hallelujah. Karibu sana. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Bwana Yesu. Na mimi namshukuru Mungu kwa nafasi nzuri ambayo Bwana ametubariki. Leo ni siku nyingine tena ambayo Bwana imempendeza tuweze kuwepo mahali hapa kuyasikiliza maneno ya Mungu. Na ni siku rasmi kabisa ya kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi ni mara yao ya kwanza kuabudu leo kama mimi? Yaani mara yako ya kwanza kama mimi. Hebu simameni, simameni kama mimi basi. Simameni wageni ambao ni mara ya kwanza kama mimi. Ili wenyeji watuone. Asante sana. Mungu awabariki sana. Barikiwe sana wageni wenzangu. Kaeni. Nafikiri baadaye mchungaji mwenyeji atakuwa na jambo la kusema na sisi, atatujulisha kile cha kufanya. Na mimi ni mgeni kama wageni wengine, na ni mara yangu ya kwanza kuabudu mahali hapa kama hao ndugu zangu wengine, lakini mimi ni mwenyeji katika ufalme wa Mungu ambao na ninyi mnaishi humo. Kwa si mgeni sana kwenu katika ufalme wa Mungu, bali kanisani hapa, katika kanisa hili mimi ni mgeni kama wageni wengine. Mungu awabariki sana. Nimejisikia vizuri, nimejisikia kuheshimiwa kusimama mbele yenu. Ninyi ni watu wakubwa sana machoni pa Bwana.
Na mimi ni mtu mdogo sana machoni pa Bwana. So mimi ni mdogo kwenu katika huduma, utendaji, kwa majukumu ya Mungu. Yesu aliwauliza swali wanafunzi wake, yeye aliyeketi mezani na yeye ahudumuye ni nani mkubwa? Wakasema yeye aliyeketi. Sasa ninyi mmeketi, mimi nimesimama, maanake mimi ni mdogo kwenu. Kwa kanuni za kibiblia, ukiinuliwa kuwa mtumishi wa Mungu, umeshushwa kuwa chini. Unapaswa kuwahudumia wale walioketi. Na ndio maana Yesu alikuja kutumika kuwahudumia watu. Akachukua maji akawanawisha wanafunzi wake. Wanafunzi wakakataa, wakasema no, hapana, hii ni muhimu sana, kwa sababu mimi nimekuja kutumika, sikuja kutumikiwa. Kwa unapowekwa katika nafasi kama hii, maana yake umeshushwa chini na walioko mbele yako wameinuliwa, unapaswa kuwahudumia. Anasema mkawafundishe kuyashika yote niliyowaamuru, na tazama niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Nikiwa niko hapa nafundisha, Yesu yuko mahali hapa kuniassess. Je, ninafundisha kama anavyotaka au ninaongeza mambo asiyoyapenda? Na Biblia inasema nitatoa hesabu. Mimi nitatoa hesabu kwa yote ambayo nayatenda katika utumishi ambao nimewekwa. Wewe ni mtu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wewe ni mtu mkubwa wa kuheshimiwa. Wewe ni mtoto wa Mungu. Uko mahali hapa na Mungu amekukusudia uwe mahali hapa, si kwa bahati mbaya. Mimi sikufahamu kama kuna siku nitakuja hapa, na mimi sikufahamu wala sikupanga nikutane na wewe, ila Mungu alifahamu wiki hii nitakuwepo hapa mwaka huu, na alipanga nikutane na wewe, na kuna jambo anataka niseme na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako, mimi ni mtu wa tofauti. Alafu mwambie hakuna mtu kama mimi duniani, unajua. Sijui unafahamu hicho kitu? Hakuna mtu duniani kama wewe na hatatokea kama wewe. Yaani wewe ukipita ndio umeshapita, hilo ni toleo la kwanza na la mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninapokaa duniani nakaa nataka nikae kwa faida sasa, maana nimeshajitambua mimi sio mtu wa kawaida, na kila mtu ana kitu ambacho mwenzake hana, na hicho kitu tunakitaka utusaidie, utuelekeze ambacho Mungu ameweka kwako. Wewe una faida kubwa sana kwangu, na mimi nina faida kubwa sana kwako. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo usijidharau, jiheshimu. Mungu amekuheshimu sana. Katika ukoo wako wewe amekuteua. Sisi ni taifa teule, watu wa miliki ya Mungu. Kwenye ukoo wako Mungu amekuteua wewe. Haijalishi hata kama huna elimu, haijalishi hata kama huna hela, haijalishi hujaolewa hujaoa, yaani vyovyote itakavyokuwa na iwe hivyo, ila mimi ni mteule wa Mungu. Na sikuteuliwa kwa sababu nina elimu au kwa sababu nina hela. Yeye mwenyewe ameamua tu aniteue mimi, akuteue wewe. Bwana asifiwe sana. Wewe ni mtu wa maana sana. Tunakwenda kujifunza maneno ya Mungu. Tunajifunza maneno ya Mungu. Hapa tuko darasani. Kitabu chetu cha somo ni Biblia. Unapaswa kuwa na notes.
Notebook yako ya kuandika. Kama huna, unatakiwa ufanye hivyo, kwa sababu wewe ni mwanafunzi. Unaonaje mwanao akienda shule bila madaftari? Mzazi unajisikia vizuri? Ha? Watendeeni wenzenu yale mnayotaka na ninyi mtendewe. Mbona ukija darasani kwa Mungu hubebi daftari na kalamu? Bwana asifiwe sana. Nataka ufahamu haya mambo ni ya muhimu sana. Kuja na daftari na kalamu kanisani ni kitu cha muhimu au cha lazima kwa mtu anayejua kusoma na kuandika. Asiyejua kusoma na kuandika, huyo Mungu anampa ofa nyingine. Lakini wewe unajua kusoma na kuandika, chukua Biblia yako, daftari lako na kalamu yako, beba hivyo vitu. Kama huna hivyo, una simu yako ambayo inaweza kuandika notes. Simu zetu sasa za smartphone zinaandika notes. Tunachokitaka tu airplane pale unabonyeza, mawasiliano yanapotea, hakuna anayekupigia simu wala kuingia message haifiki. Unatumia simu yako kwa vitu vingine vilivyosalia vyote. Jamani, tunaelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Sio lazima ushike daftari hili, kalamu hii. Mwenye smartphone huyu mtu anaruhusiwa kuitumia kuandika notes, kwa sababu kuna sehemu ya notes iko pale, kuna notebook maalum iko pale kwenye simu yako. Unaweza kuandika jumbe zako zote, unaweza kuhifadhi Biblia yako pale, unaweza kuhifadhi kitabu chako cha nyimbo hapo. Ndio maana inaitwa smartphone. Neno smart ni nje ya simu, phone ndio simu. Wanaanza na smart. Mwanze mwenzako, unajua smart ni nini? Ni vitu viwili, smart phone. Yaani umenunua smart na phone. Sasa smart mbona huitendei haki? Hii ni sehemu ya kuhifadhia vitu vyako. Hifadhi vitu vyako hapo unavyovitaka. Ni Biblia utahifadhi kwenye smart, una kitabu cha nyimbo hifadhi kwenye smart, una notebook hifadhi kwenye smart. Unataka kupokea simu, unarudi kwenye simu unapokea. Wamekuwekea vitu vyote, ndio maana ukanunua kwa bei ya juu. Najua smart inauzwa bei ya juu kwa sababu ni zaidi ya simu. Ukitaka simu unachukua tu Nokia ya tochi, haina mambo mengi ile. Ni simu ambayo ukinunua hata upewe kitabu cha maelekezo. Nokia ya tochi. Wameona sio hata na kitabu cha maelekezo. Kwa sababu maelekezo yenyewe ni machache tu. Kama sio manne ni matano. Kupiga simu na kupokea simu. Kusoma message na kutuma message. Cha tatu tochi. Sasa ile tena kuandika daftari la nini? Wakaona hakuna haja ya kuweka ndani ya nini? Ndio namjulisha tu anaelewa vitu vitano. Lakini smart na kadaftari unapewa ili ujue kuna kitu kingine cha zaidi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka uwe huru, bali kanuni za kuitumia smart lazima uzime pale. Kuna maeneo mengi ya kuzima, lakini kwa AirPlay pale ukibonyeza panatokea rangi ya blue. Hapo hakuna mawasiliano yoyote yatakayotokea. Sasa natumia Kiingereza. Kuna ndege pale, kadude kama ndege kako pale, ukabonyeza kale tayari simu haziingii, message haziingii, bali vitu vyako vyote vilivyomo ndani ya smart utaonana navyo, utavitumia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuwa huru, na mimi kanisani kwangu nakuwa hivyo. Kwa nini nasema hayo? Kwa sababu na mimi natumia chombo kama hicho. Kwa nikikwambia zima simu, nataka uelewe. Tukienda kwenye AirPlay pale tunazima simu. Tukishaizima simu, vitu vyote vya kwenye smart vinasalia, vinafanya kazi. Si ndio jamani? Na hii ya kwangu ni hivyo hivyo kama simu tu, hivyo hivyo. Na mimi nimezima hapa. Kwa hiyo natumia vitu vyangu huko na vitabu vyangu zaidi ya 5,000, na vitabu kama 5,000 huko hapa ndani. Nasoma tu. Ni faida nimehifadhi. Nisingekuwa na hiki ningebeba box kubwa lenye vitabu vyangu nikaja nalo hapa. Na nyinyi mngenishangaa. Lakini huko ndani nimehifadhi vitabu vyangu, vimetulia. Nimeshika na mkono mmoja tu, lakini kuna vitabu 5,000 vina kurasa nyingi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kuhamisha kutoka analog kuingia digital. Ndio tunatakiwa tuhame hivyo. Tunahama tunatoka huko. Na wanafahamu kwa nini tuhame huko. Haya makaratasi na daftari tunaandika tunahifadhi, lakini baadaye maandishi yanapotea. Lakini humu ukifahamu kwenye simu yako unaandika na kuna sehemu ya kuyahifadhi huko. Hata mtu akinichukulia simu yangu, iPad yangu, achukue tu. Nikichukua nyingine naenda huko kwenye store yangu, nabonyeza tena, vitabu vyangu vinarudi na vitu vyangu vinarudi vyote, ninavihifadhi. Yaani huko duniani huko juu kuna sehemu za kuhifadhia. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hifadhi vitu vyako digital, hati zako za nyumba, kila kitu, piga picha, hifadhi huko. Wakija nyumba ikiungua, wakikuibia vitu vyote chukueni. Ukiingia kwenye mtandao unatoa vitu vyako vyote, hati zako za nyumba zinatokea, cheti chako cha ndoa kiko pale, picha zako hizo za harusi ziko hapo, umezihifadhi, albamu nzima. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Najaribu kukusaidia tu namna ya kuhifadhi vitu vyako huko. Unajua tumeshahama, tunahamishwa taratibu kutoka analog kuja digital, na tuko karibu kuondoka kabisa analog. Bado tuko mmoja analog, mmoja digital. Tunatumia mpaka sasa hivi. Hatujahama sawa sawa. Lakini kuna muda tutahama moja kwa moja, utaona madaftari haya. Kwa sababu tunakanyaga huko na huko. Kwa hiyo usijali sana. Lakini jitahidi na wewe kuweka mguu wa pili kwenye digital ili kuhama kwenda huko. Tunaona na simu yangu iko hapa, haina hata waya. Ndio uhamisho wenyewe. Lakini zamani maiki zetu zote zilikuwa zina waya. Sasa hivi tunahama humu. Na bado wanaona ni mzigo kuishika, wanaondoa sasa hivi mkononi, kuna vitu vinawekwa huko. Vidogo tu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mungu akutie nguvu. Sasa tunaenda kujifunza maneno ya Mungu. Kama una daftari sawa, utaweza kuhifadhi haya yote. Haya yote huwezi kuhifadhi, ni ngumu. Mimi nimeona faida ya kuhifadhi vitu kwenye daftari. Nakumbuka tangu nilipookoka na daftari langu moja, hilo liko nyumbani mpaka sasa. Japokuwa sasa limepauka pauka na ule wino umechakaa, najaribu kuhifadhi lakini ni shida. Vimekaa hivyo, lakini nimeandika. Na nilikuwa naandika sasa kutoka mimi kwenye Uislamu nikuja kwenye Ukristo. Ndio inanikumbusha nilipotoka hivi. Nilikuwa nikiandika Wakorintho wa kwanza sura ya pili, naandika maelezo yale. Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 3 mpaka wa 4 kwa maelezo. Yaani kama barua naandika hivi. Nakumbuka siku moja nilikaa waraka wa pili wa Petro sura ile ya kwanza mstari wa 3 mpaka ule wa 11. Maana tumeokoka sasa. Mstari wa 3 mpaka ule wa 11. Hiyo ndio mistari itakayobeba somo letu la kuwa mshirika wa tabia za Mungu. Ndio somo letu, kuwa mshirika wa tabia za Mungu. Lakini kabla hatujaingia huko kwenye mistari yetu hiyo na kuisoma, au tuisome tu tuimalize, alafu baadaye nikupe ule mstari wetu wa utangulizi utakaotangulia mistari hii. Maneno ya Mungu yanasema hivi: kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, Ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu, tieni na wema, na katika wema wenu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utauwa, na katika utauwa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo. Maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda wa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu, hawezi kuona vitu vilivyo mbali, amesahau kule kutakaswa dhambi zake za zamani. Kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe. Maana hivi mtaruzukiwa kwa ukarimu kuingia katika ufalme wa milele wa Bwana wetu Mwokozi wetu Yesu Kristo. Somo letu hapa ni kuwa mshirika wa tabia za Mungu. Piga picha wangu utanisamehe, nitakuwa natembea. Katika kanuni za kufundisha pia unatakiwa kutembea. Unapotembea unamtengeneza mwanafunzi wako anakuona. Kuna elimu nyingine inatolewa kwa kutembea. Mwalimu unaposimama, kila unachokifanya kwa mwanafunzi kina faida. Kanuni ya kufundisha iko hivyo, kuanzia mavazi yako unayovaa. Ukivaa ovyo ovyo, mwanafunzi hata ufundishe vipi, atakuwa anaangalia mavazi yako ya ovyo ovyo, wala hasikilizi ujumbe, anaangalia ulivyovaa. Lakini mwalimu leo alivyovaa, jamani, mbona vituko? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa mshirika wa tabia za Mungu. Kwa nini tuwe washirika wa tabia za Mungu? Kwa nini ni muhimu kushiriki tabia za kimungu? Kwa nini tunatakiwa kuwa na tabia za Mungu? Kwa nini? Yohana 1:12 inajibu swali hilo. Inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Na kama sisi tumempokea Yesu, basi tumefanyika kuwa watoto wa Mungu. Na kama ni watoto wa Mungu, kama ilivyo desturi ya wazazi wote, kila mzazi anataka mwanaye awe na tabia alizonazo yeye. Kama huyu mzazi katokea Mbeya na Mwanza, mwanaye wa kike hata kama kamzalia Dar es Salaam, anaishi Dar es Salaam, atamlazimisha akisalimia watu achuchumae, ili mwanaye naye ashiriki tabia za kwao. Watoto wangu mimi walinitia aibu nilipokwenda nao nyumbani, maana nimekaa nao mjini, na mjini tunakula kila mtu sahani yake. Tumefika kijijini kwa mara ya kwanza nyumbani kwetu, wanangu waligoma kula chakula kilichopikwa kikawekwa pale, watu tunawe mikono tule, wakagoma. Kwanza mtindo wa kunawa maji bakuli moja, watia mkono mpaka akanawa maji yake. Yaani mtu kanawa na wewe unawe na wewe unawe, wakasema ndio kamwage haya. Hatuwezi. Huwezi kula wewe kanawa na mimi nawe. La kwanza hilo likawafelisha.
Sahani moja huyo anamega na anamega, unatolea tonge moja, wakakula. Kwa hiyo wakaona ni heri walale na njaa. Mimi nikaitwa, bwana, hawa watoto wako mbona unawafundisha choyo? Hawataki kula na wenzao, wamewekewa mazoea ya kunawa, wanasema lazima akate ugali wake na mboga yake, si choyo hii. Na nikasema naomba mnisameheni, kama tafsiri ni choyo, ni kweli nimewafundisha choyo. Yaani huko mjini maisha tunayoishi huko ni ya choyo choyo. Na choyo hicho tunaambiwa kila mtu akila kivyake ndio ustaarabu na ndio afya. Sasa nimewaathiri kwa hilo. Kwa hiyo kama huu tafsiri ni choyo, tanisamehe, nimewafundisha kweli choyo. Sasa mimi naomba tu wapikiwe chakula chao wale, mimi nitanunua unga na mboga kwa sababu niko nitanunua chakula kingi tu. Wale watu wote na wao wapakuliwe chakula pembeni. Kwa hiyo unaona, sikuwafundisha wanangu kushiriki tabia za kijijini, na nikaenda nao kijijini wakanitia aibu. La mwisho, kulala kwenye kitanda cha kamba. Hakuna godoro tangu wamezaliwa wanalala kwenye godoro. Wamekuta jamvi, mkeka, na mimi nilitaka wakashiriki kabisa mkeka, gari ilikuwepo, nikasema sipendi godoro, wakaona nilipozaliwa na nilivyoishi, angalau kwa sehemu. Hawakulala. Akilala, baba panaumiza, baba panaumiza, kazoea godoro. Watoto tunaowalea huko mjini ni kesi. Yaani ukiona umemlea huko mpaka amekuwa, usije ukampangia masuala ya kwenda kuishi kijijini. Ukienda naye akibeba kagodoro atakutia aibu. Kwa nini sikumfundisha kushiriki tabia za kijijini kwetu nilikotoka mimi? Sasa umefika pale tunakula mboga chukuchuku zinaletwa pale, na mimi na mboga nazipenda kijijini, nikasema leteni mboga fulani na mboga fulani, leteni mlenda fulani na mwanao, vinaletwa na wanasema hiyo tu. Kuna ugali wa kusambaa mweusi wa mihogo. Wanasema baba hii Islamu hii. Yaani unaweza kula lami baba. Na ndio ugali hatuwezi kula baba. Angalau usipia kabisa kwamba tumboni hauyayuki huu. Lakini ni kwa sababu wao hawajakaa kijijini na kule mjini hatujawahi kupiga hicho kitu, hawajashiriki tabia za kijijini kwetu. Kwa hata sasa ukiwaambia tuende kijijini, wanakuambia tunaenda na tunageuza gari leo. Ya hakuna mtu analala pale. Kwa hiyo hata ukijenga kijinyumba huko nyumbani kuweka kagodoro na nini, bado hawapendi kuishi kule, maana yake mazingira ya pale ni tofauti na waliolelewa. Kwa hiyo kijijini kwangu nikaambia ndugu zangu, haya maeneo ya hivi viwanja vyote gawaneni nyinyi na watoto wenu. Mimi msiniwekee sehemu hata moja, kwa sababu mimi niko huko mjini na hawa jamaa zangu ndivyo waleo huko, hata wasalimie hawatakubali kuja kuishi hapa, na hawawezi. Waacheni tu wataishi huko, hawa ni wazaliwa wa huko mjini. Mtakuwa mnakutana nao tu kwenye shughuli shughuli, wanakuja hapo wanaondoka, waacheni. Aliingiwa na funza mmoja, kidole kilivimba, nakwambia anatembea namna hii kabisa. Nikamwambia funza mmoja tu, mimi baba yangu alikuwa anafunza kama 8 na shule naenda nao, funza wangu 8, huku wanne, huku wanne, na kaa darasani siti mbili nao, wala hawanisumbui. Mimi mwanangu nantia kafunza kamoja tu. Wenzake shule wanafunza nyingi tu mguuni, unakata zile tu unamkamulia kamulia kule yule funza. Nakata kiwembe unamkamulia. Anafia humo wala humtoi. Hayo ndio maisha ya kijijini tuliokulia huko. Sasa leo unakuta huko mahali kama hapa, unajua Mungu amekuheshimu kiasi gani. Ukitaka kujua heshima ya Mungu, angalia alikokutoa akakufikisha hapo ulipo, ndipo utamheshimu sana Mungu. Usiporudisha nyuma akili zako, hutamheshimu Mungu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa kila mzazi anataka mwanae ashiriki tabia zake. Baba yetu Mungu, baada ya kuzaliwa mara ya pili tumefanyika kuwa watoto wa Mungu. Sasa Baba naye Mungu anataka Tushiriki tabia zake. Maneno yetu, mwenendo wetu, usemi wetu, tuishi hivyo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hilo jambo la muhimu sana. Na Mungu amefanya kazi kubwa. Tuko hapa duniani. Tuko hapa duniani tunaishi. Lakini hatuishi katika dunia hii. Sisi tuliookoka tuko hapa duniani tunaishi, lakini hatuishi katika dunia hii. Unasema inakuwaje? Wakolosai 1:13. Transfer. Akatuhamisha. Alipotuhamisha hakutuacha barabarani, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Ule mstari wa 14 anasema ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Elewa Kiswahili sasa, unataka kujua Kiswahili. Mistari hiyo miwili nikitaka nikufundishe semina nitakukalia wiki nzima. Hiyo miwili tu. 13 na 14. Lazima ufahamu kuna vitu vimefanywa hapo. Kwanza kuna neno linaitwa katika. Limerudiwa mara tatu. Ulifahamu kwa mstari miwili. Limerudiwa mara tatu. Alituokoa katika, akatuhamisha, akatuingiza katika, ambaye katika yeye. Limerudiwa mara tatu. Ni la muhimu sana, sio neno la kawaida. Neno katika kwenye kamusi ya Kiswahili fasaha maana yake ndani ya. Tunaondoa neno katika, tunaweka neno ndani. Naye Yesu alituokoa ndani ya nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza ndani ya ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye ndani yake tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Sasa uwe na utulivu. Kabla hujaokoka ulikuwa ndani. Kabla hujaokoka ulikuwa ndani, na humo ndani umeshikwa na nguvu. Usimlaumu mtu ambaye hajaokoka, wala usimcheke. Kwanza kumbuka yuko ndani, na humo ndani kashikwa na nguvu, na hakuna binadamu anaweza kujitoa kwenye hiyo nguvu. Maana hata wewe hukutoka mwenyewe, umetolewa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hicho kipengele cha kuwa mule ndani ndicho kilimgharimu Mungu aje mwenyewe, kwa sababu hakukuwa na nguvu. Biblia inasema aliuliza mbinguni kwenye ile Ufunuo 5, aliuliza ni mtume nani, naye ni nani atakaye kwenda akanitolea wale watu kule ndani? Biblia inasema mbinguni hakuonekana mtu, wala chini ya mbingu mpaka chini huko na juu ya nchi hakuonekana mtu. Ndio maana Yohana alilia sana. Atakaye kwenda kuwatoa wale ni nani? Wameshikwa na nguvu. Usicheze na shetani, usimchukulie poa shetani, na usimdharau shetani, usimwone ni kitu kidogo sana. Sio kitu kidogo. Sisi binadamu hatumuwezi. Yule jina lake kamili anaitwa Lucifer, kama hujui, malaika wa nuru. Kwenye position mbinguni kabla ya uasi ilikuwa kutoka Mungu, anayefuatia ni Lucifer kwenye position. Sasa usimchukulie poa. Alikuwa anaongoza jeshi lote la malaika. Sasa unamchukulia kirahisi. Alipoasi ndio akatupwa huko duniani. Na Biblia inaweka wazi, ole wa mbingu na nchi, maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu. Ole! Nani atakayewasaidia? Bounce akatupwa. Hawana ujanja binadamu. Hawana ujanja, hawawezi kutoka kule.
Ndio maana Mungu kwa rehema zake 3:15 Mwanzo, Mungu anaeleza wazi, ndio mstari wa kwanza wa wokovu katika Biblia nzima. Mungu akasema, nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, uzao wako utaponda kisigino, lakini uzao wako wewe, uzao wa mwanamke utakuponda kichwa. Mwanamke ndiye aliyesababisha dhambi ikaja duniani, lakini mwanamke ndiye aliyesababisha wokovu kuja duniani. Na Biblia inaweka wazi kabisa, wala Adamu hakutenda dhambi, bali mkewe. Lile andiko nalionyesha tafsiri vizuri. Wala Adamu hakutenda dhambi, bali mkewe. Soma Biblia nzima, soma. Hizo ni debate huwa tunaziwekaga tukiwa Bible school. Debate tunaweka wapi Adamu kadanganywa? Hajadanganywa. Wapi mwanamke alimlazimisha mume wake kula tunda? Hamna. Hajamlazimisha kula tunda. Kwa nini tunarithi dhambi ya Adamu? Kwa sababu Adamu alikula tunda bila kudanganywa, kwa hiari yake mwenyewe. Kwa nini hayo? Kwa hiari yake, wakati alidanganywa. Kwa sababu ya upendo mkuu alionao kwa mkewe. Sisi wanaume tunapenda sana wanawake kuliko mnavyofikiria nyinyi wanawake. Huyo mume wako anakupenda kuliko kitu chochote. Wewe huelewi. Nasema mchungaji, wewe bwana, sio mume wangu. Mume wangu mimi kila nikimwangalia wala hana habari na mimi. Naongea kama mwanaume, unisikilize. Sisi huwa tunaonyesha upendo tunapokuchukua pale mara ya kwanza, tunaonyesha upendo. Tukishakuingiza ndani hatuonyeshi ule upendo, unakuwa kwa ndani. Sasa ninyi wenzetu mnataka uwe nje, tunaonyesha pale mwanzoni nje, ukishaingia ndani unabaki huku ndani. Yaani ninachoongea wanaume wenzangu wananielewa. Ndivyo tulivyoumbwa, sio tunajifanya. Unajua sisi hatujifanyi, yaani hatujifanyi. Ukitaka ufahamu anakupenda au hakupendi, akute mwanaume mwingine unaye, ndio utaelewa kilicho ndani ni nini. Ndio utaelewa. Wewe si uelewe. Jifanye unachukua mwanaume mwingine umeshikana naye mikono hivi, unaenda naye, ndio utaelewa anakupenda au hakupendi. Huyo jamaa ulishikana naye atakufa muda sio mfupi, sekunde chache unaokota maiti. Si tunapenda vibaya, mnajua. Sasa upendo unabakia kwa ndani. Ninyi wenzetu mnataka vitu vinavyoonekana saa zote. Ninyi wenzetu mnaona Mungu akuonyeshi upendo, wala kama alikosea haombi msamaha. Yaani mimi msamaha ushanieleza wewe nimenyamaza, ndio msamaha nishamaliza. Sirudii tena mke wangu. Yaani sio kama nikwambia sirudii tena. Utaona kwenye tena sirudii. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya ni matatizo ya uumbaji. Kuna vitu ambavyo tumeumbwa hivyo, hatujifanyi. Yaani tuko hivyo tu. Sasa Adamu, huyu ndugu yetu Adamu bwana, akala tunda kuonyesha mke wake anampenda. Unajua, hebu angalia mazingira ya tukio. Utakubaliana na mimi kwamba hata ungelikuwa wewe mwanaume ungekula, kwa sababu aliambiwa kwamba ukila tunda hili utakufa, na mti huu ni wa ujuzi wa mema na mabaya. Umeelewa? Na shetani aliongea kabisa hapo, utafunguliwa macho, utajua mema na mabaya. Aliongea ukweli, afu akamdanganya kule mbele kwamba hufi hakika, hapo ndo kamdanganya. Lakini yote aliyoyaniambia shetani ni ya kweli. Pointi moja pale mwisho, hakika hufi, hilo ndio kosa. Lakini yote yafuatilie pale yote yako kwenye Biblia, na Mungu anataka tuishi hivyo, na yalitokea yote. Kwa hiyo mwanamke ndiye binadamu wa kwanza duniani kufunguliwa macho kujua mema na mabaya. Binadamu wa kwanza kujua mema na mabaya ni mwanamke. Adamu alikuwa haelewi.
Haleluya. Yaani tuliko huko mara ya kwanza tulikuwa kama vile ulivyowaona mbuzi wanatembea. Hivi mbuzi bwana anatembea yuko uchi. Wala anapita mbele ya wakwe zake, watoto wake, hana shida. Anajua yuko salama tu. Nataka upate picha tulivyokuwa. Sio unaelewa? Hahitaji mafuta wala pampers. Yaani kwani kuna nini? Angalia nini mnacheza? Wana nini? Nao wanadamu matatizo yao, ngoja niendelee na safari yangu. Anapita tu. Na sisi wanadamu tulikuwa tuko hivyo. Sio unanielewa? Sasa Adamu mwanamke akala tunda, akafunguliwa, akafahamu mema na mabaya. Adamu anarudi anaita mwanamke, wewe nani? Hebu njoo, niache. Una nini wewe? Acha tu. Kwani una nini? Niache, usiniangalie. Sasa nikuulize, hivi unaweza kumsaidia mtu ambaye hujui shida yake? Ndio maana kama usome vizuri pale, alimuuliza mke wake, au wewe umekula lile tunda? Alimuuliza, maana kila tatizo ndio unauma. Si umu. Hebu niangalie, niache usiniangalie sana. Wewe vipi? Ili muaffect saikolojia sana Adamu. Ndio maana akamuuliza pale, au wewe umekula lile tunda? Akasema si nyoka wewe unanidanganya. Kwa hiyo umekula. Sasa unajisikiaje? Wewe niache tu. Yaani anapojisikia wewe huelewi. Utamsaidiaje? Adamu akaona pa solution ili nimsaidie, nione tatizo linalomkabili. Ngoja na mimi nichukue ile tunda. Akachukua, akatafuna. Ile kule, kweli mke wangu. Ndio akakimbia kuchukua majani, jifunike na mimi. Kumbe hali ni mbaya. Kwa hiyo alikula kwa makusudi akiwa anajua anataka kufanya nini kwa ajili ya mke wake. Na ndipo akafahamu, na ndipo akatafuta solution. Wanaume wakiona matatizo huwa wanatafuta ufumbuzi wa tatizo pia. Yule mwanaume alivyoumba, akiona tatizo atafuta ufumbuzi. Mungu anakuja, anajifanya kama hajui. Anajua jamaa tena. Adamu wewe. Na uko wapi leo? Niko huku. Njooni basi eneo letu ni hapo tunakutana. Mzee leo. Kikaumana bwana. Sasa wanadamu tunalisi dhambi ya Adamu kwa sababu gani? Hakuna mwanadamu anayefanya dhambi pasipo kujua. Kila mtu anafanya dhambi akijua ni dhambi, na ndio maana unajificha. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto wako ndani waelekeze nidhamu wote, hakuna wa kike na wa kiume. Mimi nyumbani kwangu hakuna mtoto anayeosha mabakuli na sufuria, wote mnaosha na kupika. Sio dada yenu aoshe na kupika, sio mwanamke, never. Na mimi mwenyewe naosha mabakuli na sahani. Mke wangu sio mfanyakazi wangu. Yule ni mwenzangu yule. Wewe sasa mwenzangu ni mfanyakazi huyu. Na ile chakula naweka pale na mwenyewe mke wangu, kwa nini nitese? Rafiki yangu sikumzeesha na ana expire date. Akishakaa tabaki na nani? Na ndio huyu siruhusiwi kuoa mwingine, ndio huyu. Lazima nimpetipeti. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe ndio huyo huyo. Umeambiwa hakuna mwingine, ni huyo huyo wa mchakazi kabisa. Na msaidia na shughuli ili asizeeke upesi. Sasa ndio huyo huyo, sina mwingine na siruhusiwi. Nikichukua mwingine mbinguni siendi, na lazima nimtengeneze huyu akae vizuri, apendeze. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie mwenzako message send. Hata kama utaidelete imeshadeliver. Habari ndio hiyo. Tunatakiwa tushiriki tabia za baba yetu Mungu, kwa sababu tumefanyika kuwa watoto wake, na kwa tumefanyika kuwa watoto wake, ametuhamisha, ametuingiza ndani ya ufalme wake. Humu ndani ya huu ufalme wake ndio anataka sasa tushiriki tabia zake. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ule mstari wa 3 anasema na kwa sababu hiyo hiyo Ahadi kubwa mno za thamani. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mstari wa 4, nikwenda mstari wa 4. Ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwa hizo ahadi tupate kuwa washirika wa tabia za nani? Za Mungu. Hapa mwanzoni tumekirimiwa vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Mstari wa 3, ametukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Mstari wa 4, ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwa hizo tupate kuwa washirika wa tabia za Mungu. Mmenielewa? Haleluya. Kukirimiwa ni nini? Kukirimiwa ni kupewa vitu bure bila kuomba. Nimekuja hapa kanisani Fred, kanisa lenu mmenikirimia vitu vyote vipasavyo mimi kuishi Dar es Salaam. Chai ipo ya kunywa na vitafunwa vyake, chakula cha mchana kama kawaida, mwambie mpishi chochote unachokitaka akupikie. Jamani, msinione na nawili hapa, nimehondomola na hondomola mwenzenu. Mmenipa kila kitu kipasacho kuishi Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi ni kuhondomola tu. Mkanikirimia vitu vyote vipasavyo kuishi Dar es Salaam. Feni lipo, IC ipo. Wataka feni fungulia pale, wataka IC washa. TV channel chagua unayotaka. Useme nini mtoto wa kitaa? Mmenikirimia vitu vyote. Kukirimiwa ni kupewa vitu vyote vipasavyo wewe kuishi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nimekupa tu jinsi mmenikirimia mimi. Sasa angalia hiyo andiko hapo. Mungu mstari wa 3 ametukirimia vitu vyote. Yaani ametupatia vitu vingapi? Vitu vingapi? Vipasavyo nini? Uzima na utauwa. Yaani kukirimiwa ni kupewa vitu vyote vipasavyo. Kile kitenzi vipasavyo kwenye kamusi Kiswahili fasaha, vya muhimu vitakavyokuwezesha kukupatia uzima wa milele. Ukitoka hapa bado hivyo vitu vitakusaidia kukupatia kuishi maisha ya utauwa hapa duniani. Yaani kama unaishi hivyo vitu ulivyopewa vitakusaidia kuishi maisha ya utauwa, na bado ukiondoka hivyo vitu vinakusaidia kupata uzima wa milele. Ndio package na Mungu. Hiyo package imejaa uzima wa milele, imejaa maisha ya utauwa. Yaani kama hutaki kuishi maisha ya utauwa ni wewe, ila package ya maisha ya utauwa unayo. Ndio mstari wa 4 anasema ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani. Yaani ametupatia ahadi kubwa mno, sio kubwa mno tu, za thamani, ili kwa hizo ahadi kubwa za thamani mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Ukishakuwa mshirika wa tabia ya uungu, angalia kazi ya ile tabia ya uungu, kazi yake. Ukishakuwa mshirika wa tabia za Mungu, ukishakuwa na zile tabia za Mungu, automatically Mungu anakuepusha na uharibifu uliomo duniani unaosababishwa na tamaa. Unanielewa? Nisikilize, Mungu hatakuepusha na uharibifu uliomo duniani unaosababishwa na tamaa kama hutakubali kuwa mshirika wa tabia za Mungu. Mungu hakuepushi. Na ili uepushwe na uharibifu uliomo duniani unaosababishwa na tamaa, lazima ukubali kuwa mshirika wa tabia za Mungu. Ukishakuwa mshirika wa tabia za Mungu, automatically ndio Mungu anaingiza kipengele cha kukuepusha na uharibifu uliomo duniani unaosababishwa na tamaa. Kwa nini? Kwa sababu umekuwa mshirika wa tabia zake. Kwa sababu hiyo hiyo, mkijitahidi sana kwa upande Na katika wema wenu tieni na katika maarifa yenu tieni na katika kiasi chenu tieni na katika saburi yenu tieni na katika utauwa wenu tieni na katika upendano na ndugu tieni na. Mambo mangapi haya? Sasa usingehesabia ungejaribu. Nimekwambia hapa ni darasani tunajifunza mambo mengine ya mahesabu yapo pia. Kwenye Biblia kuna mahesabu. Ndio hayo saba. Tena kuna mambo saba mengine ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Ushakutafuta unayajua. Ukasome. Hata kama mbinguni kwake aliko na kuna vitu vinavyomuuzi saba, wewe hutaki kutafuta. Sasa kuna mambo sita ambayo ni chukizo mbele za Bwana, na yako saba. Leo umetafuta. Kasoma kitabu cha Mithali, homework nimekupa. Sikufungulia ili leo unasoma Biblia. Ufiki sura ya 3 utakuwa umeshapata. Kianzia sura ya kwanza sura ya 3 utakuwa umeshapata mambo haya saba ambayo yanamuuzi Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa haya mambo saba ambayo umeyaorodhesha hapo, kwa taarifa yako, hata ufunge na kuomba Mungu hakuwekei hata moja. Hata ufunge na kuomba Mungu hakuwekei hata moja. Kwa nini? Mstari wa 5 pale juu tulioanza nao alisema Mungu ametukirimia vitu vingapi? Unajua maana ya vyote? Kuna kilichobaki. Sasa huko chini unamuomba nini akuwekee? Ndio maana ukiomba hakupi, sikakupa vyote. Kwa sababu kakupa vyote, ndio maana mstari wa 5 anasema hivi, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande, sio kwa upande wako, kwa upande wenu katika imani tieni, sio niwatilie, tieni. Ndio mtakuwa mjifunze na Kiswahili. Mmeambiwa tieni, oh nitilie. Ala, wewe umeambiwa tieni, wewe mlemavu. Nimekupatia vitu vyote, ndio. Una upungufu na kitu chochote. Kama unahitaji chochote, ingiza mkono kwenye begi lako, tia ulichopungukiwa. Oh, ndio nitilie. Hata Kiswahili uelewi. Nimesema tieni, sio nitilieni. Kwani Mungu akasema nitawatilia? Tena akasema kwa upande wenu, wala haihusu wewe. Kwenye wokovu kuna mambo yanayomhusu Mungu na kuna mambo yanayokuhusu wewe. Kuna mambo mengine yasipotokea si kosa la Mungu, ni kosa lako wewe. Hapa mimi nimekirimiwa microphone. Nimekirimiwa, yani nimepewa microphone itakayoniwezesha kuwa na sauti kubwa, lakini sauti yangu
Hii hapa. Hii ndio sauti yangu. Unaelewa? Hii ndio sauti yangu. Lakini nilipokuja hapa madhabahuni
nikakirimiwa mic itakayoniwezesha kuongea na watu mpaka kule nje. Sasa kwa upande wangu natakiwa nitumie hii kwa upande wangu. Kuna mambo ambayo hayamuhusu fundi mitambo, ni yangu mimi.
Hapo umesikia? Umeme hujakatika. Wala mic haina shida. Wala fundi mitambo hajazima. Tatizo langu mimi kwa upande wangu. Yaani shida iko kwenye upande wangu. Umeme upo na mitambo inafanya kazi na imelipiwa mitambo hiyo kwa gharama kubwa, kuanzia Mtera umeme umegharimiwa, waya zikanunuliwa, zikatambazwa, zikaletwa mpaka Dar es Salaam. Ubungo hapo ukaanza kusambaza matransformer ya kumwaga daa nzima mpaka lingine likaletwa huko. Bado limeletwa hapa, umeme umewekwa, bado kanisa leo kagharimia mavyombo haya, mamilioni yakawekwa hapo, na maiki nikapewa ili sauti yangu iwe kubwa. Mimi kwa upande wangu, uzembe wangu, gharama zote sioni thamani yake, lakini ukijua thamani yake kwa upande wangu nifanye tu hapa.
Haleluya. Unaona, kwa upande wangu sasa, hii haihusu fundi mitambo.
Iko upande wangu. Mungu ametupatia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Kwa upande wetu tieni hayo mambo saba. Mkishaweka haya mambo saba, mtakuwa na tabia za kimungu. Kama huna upendana ndugu, anza kuwapenda ndugu. Unajua kuna watu wanachukia ndugu zao. Yaani ndugu akija nyumbani anavuta mdomo, utafikiri anapuliza moto kwenye kibiriti. Ni bwana ukiolewa na Wasambaa, yaani watu wanahama Ushoke wanakuja kwako. Ukiolewa na wao wanatoka wote mpaka Kibirizi. Penda ndugu, usiwachukie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona ndugu anakuja nyumbani kwako, andiko lipo, mali ikiongezeka na walaji. Si hela imeongezeka, kwani Mungu hajui? Ukiona pesa imeongezeka mpaka benki inakaa, maana yake Mungu amekupa nafasi ya kuwa wakala wa fedha wa familia yako, ya ukoo wako. Wewe ndio wakala. Mungu amekufanya wewe kuwa wakala, sio zako zile, wakala. Na ndio maana ukiwa na hela utapigiwa simu kutoka kijijini, halo, kuna mgonjwa. Lakini siku mmeoana na mke wako, mnaishi nyumba ya kupanga, rudisha mkanda nyuma. Yaani Mungu anaelewa. Hebu ukiona na mke wako, ukiona naye mmeingia nyumbani kwenu, chumba cha kupanga, hakuna ndugu anayekuja kusalimia hata mmoja. Mungu anawablock, anawazuia, msiende. Ana chumba kimoja. Hawakupigii simu. Wacha upate kiwanja Madale, ujenge hiyo nyumba. Na umekaa kikao na mke wako, tujenge nyumba vyumba vingapi? Baba, ile ya vyumba vinne kubwa, tusio na nyumba ndogo, tuwe na nyumba vyumba vinne. Wanawake wanapenda nyumba kubwa, wanawake wanapenda nyumba kubwa. Mwanamke hapendi chumba kimoja na sisi nyumba hata. Tujenge nyumba vinne. Uwanja wetu kama ni mkubwa na mabanda ya uani. Yaani wanawake wanapenda vitu vingi. Mwambie sawa, si wanaume sasa tuwakatalii. Haya mke wangu, mabanda ya uani. Mabanda ya uani tuweke. Hii na vyumba vinne, nataka tujenge nyumba. Sasa uwanja upo. Na mabanda ya uani baba. Jenga. Wewe mwanamke unaelewa unachokifanya. Wewe na mume wako mnalala katika vyumba vyenu vinne, mnalala nyumba vingapi? Watoto wako wa kike wanalala vyumba vingapi? Na wa kiume naye chumba vinne. Vimebakia vingapi? Kimoja. Analala nani? Na godoro hamweki humo, na kitanda chako na shuka zako. Sasa za nani? Wageni. Sasa wenye chumba wanakuja, wavutia nini mdomo? Mwenye chumba anakuja huko, kamanda, umejengewa chumba kiko Madale, nenda. Unasikia hodi, karibu mjomba, ninakuja vipi? Si matokeo ya shule hayakuwa mazuri. Kwa hiyo nimeamua kuja. Sasa utafanya shughuli gani? Wewe tutaangalia tu hapo. Usianze kuleta ukorofi wa chumba chako hicho. Mwenye chumba kaja, usivute mdomo, nenda. Unavutia mdomo mtu mwenye chumba chako. Kwani cha kwako? Hodi umejenga wewe, kwani utakilalia? Sio chako. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mshirika wa tabia za Mungu ni kazi. Bwana asifiwe sana. Si unaona umenunua viti vingi, kwani vya kwako? Na mume wake akiamua kukaa anakaa kwenye viti viwili. Vyote vimebakia wenyewe wamevikalia. Na wataki kuwaonea uchungu, kaamua kukaa hivi. Mwingine kakuja na mguu kaweka juu, mwache aje mwake kwenye kiti chako. Kwani chako? Wewe unakuwa na vitu na wivu na vitu vya watu. Wewe unaona maspika na magitaa na madrums, wale wenyewe hawajui kuyapiga. Wenye vyombo vyao. Wakija wanakana kiti kiti kiti, wenye vyombo vyao. Hela kanunua wewe, umenunua lakini sio vyako, vyangu. Unajua kuvipiga, hujui vyangu, sio vyako. Yaani kuna vitu, yaani binadamu ananunua vitu unaviweka pale vya wenyewe, lakini wewe vinakutia raha. Ndio Mungu anataka Wanafurahia watu wakikaa hapo, wakijaa, wakiongezeka kule, tuongezee vitu vingine, wanajaa mpaka kule, wanafurahi. Sasa Mungu anataka hivyo, waachie watu wa Mungu wakae kwenye vitu. Pesa toa wewe. Kwa nini toa wewe? Tumekuchagua wewe kuwa kama wakala wa zako, wanunulie vitu wawekee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Habari ndio hiyo. Huo ndio ushirika wa tabia za Mungu. Lazima ushiriki kuwa mshirika wa tabia za nani? Za Mungu. Kila mtu unamweka kwenye thamani yake na vitu vyake. Mamiksa yako kule, mafundi mitambo wamekaa. Wenyewe kwenye kusogeza hawajui. Lakini wamenunua wao. Mamilioni. Kutumia hivyo vitu hawawezi. Wamenunulia wenyewe kuja kutumia. Wape watu wenye uwezo wa kutumia hivyo vitu watumie. Bado unakataa navyo, bado vyako. Hiyo ujue sio vyako, huvitumii. Wanatumia wenyewe. Mwambie wenzako punguza choyo. Haleluya. Mimi nataka upate vitu vikusaidie. Haya, tuachane na haya mambo saba haya. Tuachane nayo. Twende pale mbele kuanzia mstari wa 8. Faida za kuwa na mambo haya saba. Faida za kuwa na mambo haya saba. Twende mstari wa 8. Twende mstari wa 8. Maana mambo haya mangapi? Yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si wavivu wala sio watu wasiokuwa na matunda. Ya kutokuwa na mambo haya saba.
Maana yeye asiyekuwa na hayo
Mambo mangapi? Ni kipofu, hawezi kuona vitu vilivyo mbali, amesahau kule kutakaswa dhambi zake za zamani. Mtu asiyekuwa na mambo haya saba ni kipofu, na upofu wake haoni vitu vilivyo mbali. La pili, anapoteza kumbukumbu, anasahau kule kutakaswa dhambi zake za zamani. Ni muhimu sana haya mambo saba. Na ndio maana Petro mstari wa 10 anaeleza kitu cha muhimu sana. Anasema, kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu,
maana mkitenda hayo
mambo mangapi? Hamtajikwaa kamwe. Na ili usijikwae, jitahidi zaidi. Hili jambo linahitaji jitihada. Jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule. Hicho kipengele kwenye uteule, nimeteuliwa kwenye ukoo wetu mimi na uteule wenu. Fanyeni imara kuitwa kwenu na uteule wenu,
maana mkitenda hayo
mambo saba, hamtajikwaa kamwe. Na msipojikwaa, anamalizia 11, kama msipojikwaa ndipo mtaruzukiwa kwa ukarimu kuingia katika ufalme wa Bwana wetu Mwokozi wetu Yesu Kristo. Usipojikwaa ndipo Mungu anakuruzukia kuingia katika ufalme wake. Mambo haya saba yatakusaidia kuwa mshirika wa tabia za Mungu. Na ukiwa mshirika wa tabia za Mungu, basi Mungu atakuingiza katika ufalme wake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja niishie kwa leo hapa, nisikuchoshe sana. Biblia ina vitu vingi tu, nisikuchoshe sana. Tutakaa sana hapa, tutakaa. Biblia ni tamu. Yaani nikianza kusoma mistari hapo utasema tuendelee, tuendelee. Muwe na kiasi. Tumesoma katika haya mambo saba, kiasi. Tieni na kiasi. Kiasi, ile tunda kiasi sio kidogo. Watu wengine wanafikiri kiasi ni kidogo. Haizungumzi hivyo. Kiasi ni kujicontrol. Kwenye gari ni breki. Yaani kujicontrol, Hajaoa na mimi sijaolewa, tuko hapa tunaimba kwaya. Saa hizi ni saa 3 usiku, tunarudi nyumbani. Twende nikusindikize. Usinisindikize. Tutasindikizana, tutaenda barabarani kweli kama binti na mvulana tunapelekana nyumbani, lakini watu wasiookoka wataanza kutafsiri kwamba leo vijana wa kanisa lile kaibua ngoma, wanabebana wenyewe kwa wenyewe. Jana saa 3 usiku kuna wenyewe wameongozana, wanachukua wenyewe kwa wenyewe, tunaona hivi kabisa. Kuliko hivyo, dada, nenda zako. Kama kweli panatisha, namchukua mwenzangu mvulana wangu wa pili, tunakuwa wawili na yeye binti watatu, tunakusindikiza hapo, ushuhuda umefutika. Mimi nakufundisha kama mshirika wangu. Mimi ikifika saa 3 saa 4, hata kama umechelewa, sikusindikize peke yangu. Na uchungaji wangu huu sio kwamba nitatenda dhambi, bali walio nje watatafsiri dhambi, na wokovu wangu si kwa ajili yako, ni kwa sababu ya wengine. Ndio maana Paulo anasema kitu ambacho vitu vyote kwangu mimi ni halali, lakini kama kinamkwaza mwenzangu sitakula. Kama kukusindikiza kwangu kutamfanya mtu mwingine asije kuokoka, sikusindikizi. Kwa nini nikwaze mtu? Makwazo hayana budi kutokea, lakini ole wake anayesababisha. Kwa nini niwe ole kwa kumkwaza yule? Kwa nini niwe ole kwa kutengeneza mazingira ambayo yule atamfanya asiamini wokovu? Kwa nini niwe ole? Sikusindikizi. Anayekuponya ni Mungu, sio mimi. Mimi siponyi, ila huyu Mungu anakutendea muujiza. Mahitaji mbalimbali nitakuombea ukiwa kule nyuma. Najua ita hapa kila mtu ana mahitaji mbalimbali. Nitakuombea kule, Mungu atafanya kitu kwa ajili yako. Nitaomba kwa ajili ya hawa ndugu zetu kwanza walio wadhaifu ambao wamesema mstari wa nyuma, alafu nitaomba ulinzi kwa wote. Sawa jamani, weka mkono wako mmoja kifuani kwenye moyo wako vizuri tu kwenye moyo wako. Nataka niombe kwa ajili yako ili Mungu aingilie kati maisha yetu. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo wa Nazareti hai, Jehova, angalia sote tulioko mahali hapa ni kazi ya mikono yako na tumefika nyumbani mwako, lakini mtumishi wako huyu amesikia maneno haya nikitangaza ukuu wako na uweza na mamlaka iliyomo ndani ya mikono yako. Mjoli wako anapita katika mapito mazito ya udhaifu katika mwili wake, kwa mamlaka ya jina la Yesu ulionipa kama mtumishi wako, na ikajulikana nimekanyaga juu ya madhabahu hii, kamguse mwanaume huyu, kamguse mwanamke huyu aliyefika mahali hapa, akatoke mahali hapa, tatizo la udhaifu alionalo likatoweke, ikiwa linasababishwa na nguvu za giza. Nasimama kinyume na nguvu za mapepo na majini na mashetani na wachawi na waganga kienyeji, hawa juu ya mtu huyu kwa jina la Yesu, ikiwa linasababishwa na bakteria wa magonjwa sugu, ninawafisha wote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatangaza uponyaji, ninatangaza uzima ndani ya mtu huyu kwa jina la Yesu, awe mzima. Na Baba, naliweka kanisa lote mikononi mwako, na hawa ambao wameliamini jina lako wako mbele zako. Ulinzi wako wa malaika wenye upanga ukatao kuwili wakamzingira kila mmoja, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, ili kumuhifadhi na kumlinda kila aliyeingia mahali hapa asipate shida ya kuguswa na yule mwovu shetani. Katika jina la Yesu, malaika zako akamfunike kila mmoja atakayesimama katika njia zako, na mtu huyu asiguswe na nguvu zozote za ibilisi kuanzia sasa. Kama unavyonilinda mtumishi wako, walinde na watu hawa, hata Bwana nakusihi atakapopita akatangaza ukuu wako na uweza wako, katika jina la Yesu. Na mkabidhi mtu mikononi mwako, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki.